Mwanadamu alipokuwa peke yake, Mungu alisema si vyema. Kwa hivyo sasa huyu Mungu amewaleta pamoja, amewaunganisha.
Naam.
So inastahili mkuwe na umoja, maana umoja unaleta maendeleo katika ndoa.
Naam.
Umoja unaleta kuendelea kwa ndoa, na umoja unafanya ndoa ikaweze kubambika. Kama hakuna umoja kwa ndoa, hakuna ile kubambika katika ndoa.
Yaani huwezi enjoy.
Huwezi furahia hiyo ndoa, mvutano.
Kunakuwa na mvutano. Aha.
From the beginning Mungu alisema mwanaume ataacha wazazi wake
Atawacha
Naam.
aambatane na mkewe na wawe mwili mmoja.
Aha. Mmoja.
mmoja.
Aha.
So katika ndoa you are supposed to ensure kwamba ni mwili mmoja ndio una exist.
Naam.
Ikikuwa mamwili mbili hapo ndani definitely kunatokea.
Hapo iko shida. Unajua mchungaji, saizi kuna tu huyu jamaa, huyu mwanaume, this boy, amekaa kwa mamake, bibi yuko kule kwake, yaani tayari hapo hakuna ile umoja.
Ehe. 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 Hakuna ile umoja.
Aha. Jamaa yuko kwa mamake, atatoka kule hata saa 8 if possible.
Na ako peke yake, ambalo ni jambo lenye halistahili, kwa sababu wakati ako kule kwa mama kuna vitu anapanga na mama.
Bibi mke yuko peke yake. Aha. Naam.
Hauwezi kukaa tu na mama bila mambo fulani unapanga, na inastahili mkuwe katika umoja, upange pamoja na mke wako ya kwamba tungependa hii tuseme kama saa hii ni wakati watu wanajiandaa kupanda kufanya nini, mkuwe katika umoja, mkae pamoja, muongee kuhusu vile tutapanda shamba.
Naam. Bila shaka. Aha. Naam. Naam.
Lakini wewe unaenda kukaa kwa mama, unaanza kupangia kule vile mtapanda shamba na
Shamba. Aha.
In fact mama ndio anakudirect vile utapanda.
asubuhi vile utapanda.
Yaani mama ndiye anaweka mipango.
Mama ndiye anaweka mikakati.
Naam.
Sasa mke ako kule hajui ni nini inapangwa.
Aha. Aha. Naam.
Akiamuka asubuhi anaona tu wafanyikazi wanaingia na majembe, mbolea ishafika, hajui kama ni yake.
Yaani sasa ni kana kwamba ni mama na yule kijana yake.
Na ule kijana yake.
Ule umoja sasa kidogo hauko. Aha.
Na mke naye unaweza pata naye pia ako na mipango zake.
Naam.
Sasa yeye naye anapangia kwao, akitaka kufanya kitu fulani anaenda kwao,
Ama anapigia mamake.
Anaenda kwao nyumbani.
ama anapigia mama yake.
Naam.
Sasa mama anapeana direction.
Direction. Aha.
So unapata kwamba hii ndoa haitaendelea ni kwa sababu hakuna ule umoja, hakuna ile kutembea katika umoja, kushikana, kufanya vitu vyenu pamoja.
Naam.
Na Mungu alikusudia tukuwe na umoja katika ndoa.
Naam.
By the way, ndoa ambayo iko na umoja, watu wanakuwa na furaha na watu wananawiri.
Naam.
Mnaweza kuwa na pesa, mnaweza kuwa na mali, lakini pasipo umoja, polepole hii mali itaporomoka. Lakini mkiwa na umoja, hata mtaweza kugundua kwamba mahali shida iko ni hapa na pale, na mtaendeleza ndoa yenu.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana katika ndoa tukue na umoja. Na hii jambo la umoja hata Yesu Kristo aliliombea.
Naam.
Katika kitabu cha Yohana,
John
Yohana 17,
mstari,
mstari wake ni wa pili.
Biblia inasema mstari wa pili kwamba kama vile ulivyo,
Not wa pili, 21.
Mstari wa 21 Biblia inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliye nituma.
Na Yesu anaongea kuhusu jambo la umoja.
Naam.
Yeye na Mungu wako katika umoja na wanafanya kazi katika umoja.
Naam.
Na anaombea pia wanafunzi nao wakuwe na umoja, wafanye kazi katika umoja.
Naam.
Kumaanisha kwamba Mungu wetu anahitaji tukuwe na umoja katika ndoa.
Naam.
Maana tukiwa na umoja katika ndoa yetu, watu wataitazama na watu watasema hakika hii ni ndoa ambayo imebarikiwa.
Naam.
Hii ni ndoa ambayo tungetamani. Lakini watu wengi hawako katika umoja. Mzee anasema hiyo ni vitu vya mama, hiyo ni vitu vya wanawake. Sasa anasema wanawake, si hata mwanamke.
Wanawake. Aha. Ni vitu vya wanawake.
Yaani mke wake anarifaa yeye wanawake.
Aha.
Lakini haistahili kuwa hivyo, inatakana mkuwe kwa umoja, ya kwamba vitu vya mke wako ni vitu vyako na vya bwana wako ni vitu vyako.
Naam.
Kwa hivyo tusikuwe na vitu vya wanaume,
Hivi ni vya mama, hivi ni vya baba.
vya baba.
Aha.
Lazima tukue katika umoja.
But ikifika hapo, ladies ndio tunakuwa na shida.
Naam.
Ile msemo nilisema ilitengenezewa jehanamu kwamba pesa ama vitu vya mzee ni vyetu, na vyangu
vyetu sote, ni vyako peke yako.
I think hiyo msemo iligeneratiwa hell ili kuweza kupiga vita Ndoa.
ndoa.
Ukishasikia tu wazo kama hilo limeingizwa kwa ndoa ama kwa fikira ya mtu katika ndoa.
Naam.
In fact, Pastor, we shouldn't even be talking of a marriage kama hakuna ile umoja, kwa sababu Actually kutoka mwanzo intention kubwa ya Mungu ilikuwa washikane wawe mwili Mmoja.
umoja haiko. kitu kimoja.
Na kama hamjakuwa mwili mmoja, you don't even talk of a marriage.
Yes.
Kama, yaani tuseme kama ni kuvuta kamba ya kuenda shambani na mwingine anavuta kamba ya kwenda kulisha ng'ombe.
Naam.
Nafikiri kama ingekuwa tu vile Mungu alikusudia mwanzo.
Yes.
Ikifika kuchunga ng'ombe, watu wote wahakikishe ng'ombe imeshiba.
Ng'ombe ziko sawa.
Ikifika kwenda shamba, sisi wote, watoto, baba, mama, Tumetoka,
tumetoka na jembe.
hiyo umoja, Hiyo unity.
tumeingia shamba. Hiyo umoja.
That unity.
Inaweza kukua na, in fact, inaweza kukua rahisi sana.
Naam.
Unaweza kupata ndoa ni kitu rahisi sana. Inakuwa mzigo wakati wewe unajipangia peke yako, unashughulika peke yako, naye anajipangia peke yake, anashughulika peke yake.
anashughulika
So hata mtu akikumbana na challenges huko, pia inabidi ujisort peke yako. It becomes very difficult. Lakini kama watu wange embrace idea ya kufanya vitu kwa umoja katika ndoa, maana that was the first purpose ambayo Mungu aliintend kwa ndoa, umoja.
Umoja.
Yeah.
Na unajua hiki kitu cha umoja, mara nyingi labda mimi nimeona wakati ule umoja unakosekana pale, pia inafanya watoto, unapata sasa kuna wale watoto ambao ni wa baba na wale wengine ni wa mama. Yaani kuna hiyo kutengana. Baba anasema hawa ni wangu, mama anasema hawa ni wangu.
Na hata watoto wanajua tu mimi ni wa baba.
Mimi ni wa baba. Huyu mwingine
baba akikuja, mtajua. Na mwingine anajua tu mnafanya hivyo kwa sababu mama hajaingia.
Aha, naam.
Akiingia mtajua.
Nitaambia mama.
That is very wrong. Na hata hii ni mfano bado tunaweka ndani ya watoto wetu.
Naam.
Inawezekana some of us tunafanya vile tunafanya hivi kwa sababu ya vile tuliona baba wakifanya na mama.
Aha.
But leo tunaweza jifunza ili tuanze a good basic foundation. Watoto wetu waone tu, hata wasiambiwe.
Naam.
Waone tu vile mama na baba wanafanya vitu zao.
Naam.
Na hao hata wajue tu kwamba hivi ndio ndoa inatakana ikue.
Naam.
Otherwise kuna mbegu mbaya already Tunapanda.
tunapanda.
Ama unaambia watoto tufanye hivi na hivi na hivi kama baba yenu hajakuja. Akikuja mtu asijaribu kuongea. Nikisikia mtu ameambia baba, kuna hata mama ambao wanapika chakula kama mzee ameenda kutembea.
Naam.
Anakula na watoto, anaosha vyombo, anakaa. Baba yenu akifika hapa hajalete chakula. Mtu asimwambie
Mtu asimwambie tulikula chochote hapa.
Tulikula. You are already dividing. In fact, there is no marriage. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Hiyo ni sarakasi.
Ni sarakasi.
Aha. Vipindi, vitimbwi. Aha. Naam.
Na Mungu hataki vipindi na vitimbwi katika
Aha, naam. Yes.
Amen. Jambo lingine, kusudi la Mungu kuhusu ndoa.
Pastor, nilikuwa niseme hivi kuhusu umoja. Mahali ambapo hakuna umoja, kunakuwaga na mahasara. Tuseme tu mumediffer kwa nyumba, hamuelewani.
Naam.
Alafu imefika saa sasa mzee anajiambia, nisipobeba mboga, huyo mama amekasirika.
Naam. Naam.
Hatanunua mboga. Na mama naye anasema, huyo mzee vile tuliachana, kama sitanunua mboga, watoto watalala njaa.
Watoto watalala njaa.
So, si unaona kila mtu anajipangia kivyake. So mama anaingia ananunua samaki. Mzee naye anaingia anachukua
anachukua nyama. Aha.
Mwingine anaingia anasema itaenda na sukuma, na mwingine anachukua mito. So mkifika jioni, kwa sababu hamkuwa mnaelewana, samaki ziko Na nyama pia Iko pale.
Naam. Nyama. iko pia.
I would say this out of experience. Zile kuna wakati tulikosa kuelewana na mume wangu.
Naam.
Alafu si yeye pahali ako akasema huyu vile alikuwa hatashughulikia breakfast.
Na mimi nikajiambia vile alikuwa hatakumbuka hata kuna breakfast.
Ikabidi wewe umechangamka.
Sasa mimi nimebeba mkate na yeye akaamua wacha nikuje na mandazi.
Yaani kuna mkate pale na kuna mandazi.
Mandazi, yeah.
Hizo ni hasara.
Ni hasara.
Ninajaribu kukadiria hasara ambazo unaweza pitia kama hakuna umoja.
Naam.
Kwa sababu kama kuna umoja, si mtawasiliana tu.
Naam.
Honey, leo tukule nini? Au mwambie, ukikutana na mitoo, Kuja nayo.
kuja nayo.
Na asipopata apige simu, sijapata mitoo. Na aseme, "Wacha nichukue sukuma kwa jirani leo, tutumie leo." Yaani hizo ni vitu ndogo ndogo, lakini hizi vitu ndogo ndogo ndio
Naam, zinaleta changamoto.
Hizi vitu ndogo ndogo. Yeah, so bila umoja, there can be a lot of losses. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine, siku ingine alikuwa very stressed. Ninamuuliza, "Shida ni nini dada yangu?" "Niko na stress, nilinunua pikipiki nikaweka kwa barabara. Hiyo pikipiki mtu mwenye nilipatia amegonga mtu na amekufa. Na hiyo pikipiki imepakiwa tu hapo na si iko registered kwa jina yangu. Sasa wananipigia simu, mfu ako pale na pikipiki yangu Na shida kubwa ni mzee hajui kama niko na pikipiki.
iko pale.
Sasa nashindwa nitaanza aje kueleza.
Kumwelezea.
Hebu angalia tu scenarios ambazo tunajiweka ndani. Unapata mama ako na chama tano, mzee hajui.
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 Sasa imefika unatakana upeleke pesa ya chama na hauna. Na wenzako wamekuweka nje. Sasa kwa nyumba uko tu stressed. Unaangusha
Na unajua mzee ako na kakitu. Si ati ako bure. Mzee mfuko uko sawa.
Lakini kwa sababu hujawahi ongea hizo chama zako, nao unashangaa nitaanzia wapi. What if ungekuwa tu open? Ya, unajua kwa sababu hizo chama zako ni zake.
Naam.
Useme niko na chama tano. Hii ni ya mwisho wa mwezi, hii ni ya kila siku, hii ni ya kila wiki.
Na useme naleta pesa ngapi?
Unajua mchungaji, wengi hawatasema.
Anaweza sema tu.
Kama ni ya 10K, labda atakwambia ni 4K.
Sasa
atakwambia zile 6K zimeenda wapi?
Sasa hapo wazi
hapo. Italingana na input yenye unaweka huko. So, una calculate unakuta tu inaleta ngapi.
Unajua, unaweza calculate lakini atakwambia, "Unajua nilifanya hii, nikafanya hii." Naam.
Oh, kwa hivyo wengi watakubali niko na chama, lakini pesa ya ukweli
hawasemi, hawatasema.
Details hapeani. Hata mimi nilikuwa niseme ya kwamba pastor amesema kwamba Mungu alikusudia amani katika ndoa.
Naam.
Na hiyo ni kusudi ya Mungu. Na wakati Mungu amekusudia amani katika ndoa, na tunajua shetani naye ni mpinga Mungu.
Naam.
Shetani naye akaona apinge hilo, akalete utengano. Kinyume cha umoja ni utengano. Sasa shetani anajaribu kila mbinu ya kuleta nyinyi namna ya kukosana kwa nyumba hapo. Anajaribu sana mbinu, hata kakitu kadogo tu vile mama anasema mandazi, mkate, hiyo tofauti kidogo, mitoo na sukuma, vitu ndogo ndogo tu, hata socks inaweza leta kukosana kwenu. Kitu kidogo tu.
Hizi vitu ndogo ndogo.
Sio
unasema, mchungaji, unasema socks inaleta shida, socks.
Imepotea na imebaki dakika 5 nichelewe.
Ni moja pekee inaonekana.
Ulifua, uliweka wapi? Hiyo kitu tu itafanya mkosane. Na uende kama mmekosana asubuhi. Na mkikosana asubuhi, ujue siku yote tu itakuwa Itakuwa tu hivyo mpaka jioni.
Itakuwa ni shida.
Mpaka hata simu hakuna, hakuna nini, hakuna kukaribishana jioni. Sasa, watu kama mnaishi kwa ndoa na mnaona mnakosana kosana, jua tu shetani anadwell katika hii nyumba yenu. Tafuteni namna ya kutoa huyo dudu, atoke kabisa aende.
Naam.
Na kama shetani, maana ya shetani kutaka kutoa unity, umoja katika ndoa, ni kufanya nyinyi msiendelee. Pastor amesema kwamba Mungu alikusudia mkuwe pamoja ili mujiendeleze.
Naam.
Saa ile mmetengana, hakuna kujiendeleza. Hata mama ameleta mfano moja ya huyu amenunua hii na ule naye amenunua yenye kufanana na hii. Sasa hapo mnaharibu pesa. Tunaona sasa mnaanza kuleta hasara. Hata hii story ya pikipiki. Tunaona sasa mama ametumia pesa mingi kununua pikipiki na inataka kuleta tena hasara ingine.
Serikali itamkabili. Unaona hiyo? Serikali itamkabili na
Serikali ikishamkabili mzee naye anaingia, anaingizwa ndani.
Sasa
na ukali. Serikali ni kali upande mmoja, mzee ni mkali upande mwingine. Sababu mzee ndio anakuwa introduced kwa hiyo story ya pikipiki. Unaona? Sasa ndio anaingia na ile ukali yote. Unaona? Sasa saa ile mnafanya mambo kama, yaani kisiri kisiri, unaficha mwenzako, huyo ni shetani anadwell katikati yenu. Jua tu ni shetani huyu. Saa ile unaficha mzee wako siri ama mzee anaficha mama siri. Hata kuna wazee wamejenga maploti, wamenunua nini huku nje, vitu kubwa kubwa, na bibi hajui.
Mama hajui.
Sasa mzee akikufa ghafla, hizo vitu zinapotelea tu huko. Zingine zinabaki kwa bank, zingine zinakuwa tu open hivi, hakuna hata mwenye anazidai. Si unaona? Sababu ya kukosa umoja. Hii shetani aliondoa umoja kati yenu. Mmoja akafanya vitu zake kisiri. Si unaona? Ndio maana umoja ukaenda.
Amen.
Asante sana.
Saa zingine unapata mama, yeye ndiye anaweka pesa ya chama. Alafu na mzee hajawahi jua pesa iko kwa nyumba yake. Ama wale wanakopesha pesa na interest.
Naam.
Mzee hajui. Mtu akikujanga apate mzee anaambiwa, "Habari ya leo." Anamwambia, "Rudi, utakuja baadaye."
Utakuja baadaye.
Na pesa imefichwa mahali. Kuna rafiki yangu alikuwa anafanya hivyo. Siku moja alienda mahali pesa inakuanga, akapata.
Akakutana na mihela.
Pesa hakuna.
Hakuna pesa, pesa zishamea miguu. Hatari bwana, hatari.
Panya imevuruta
pesa. Na mzee aliamua tu akatoa hapo makusudi, akasongesha.
Yaani alichukua tu akasongeza mahali pengine tofauti.
Akasongesha tu.
Naam.
Sema, "Pesa nyingi hivi kwangu." Na hata saa zingine chumvi ninaambiwa lazima ukuje na chumvi, hakuna pesa ya chumvi. Sasa tuseme hii si ya mtu. Wacha nitoe hapo, niweke kwingine nione kuna malalamishi yatatokea.
Naam.
Kidogo kidogo mama anakuja. Anapata pesa hakuna. Sasa unajua hawezi jieleza.
Inakuwa ni ngumu.
Mzee anaona tu vitu zinatolewa.
Yes.
Iko nini? Lakini kuna pressure. There is a lot of stress. Honestly, maisha ya bila umoja inakuwa ngumu sana. Ndio maana Bible inasema Adam na Eve walikuwa uchi.
Naam.
Na hakuna mtu alikuwa anaibikia mwenzake. Yaani hata zile vitu za aibu ambazo nimepitia, hata vitu ambazo si decent ambazo nimepitia, ule mtu anastahili kujua, inatakana akuwe mume wangu ama mke wangu.
Naam.
Unajua kuna wakati mwingine unaweza pitia very embarrassing situations.
Yeah.
Sasa utaeleza nani kama mwenzako ndio sasa utaeleza ni nani utaeleza?
Inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni, inatakana kila mtu akuwe uchi mbele ya mwingine na asiaibike. Yaani ni ile kitu inakuhusu yote yenye hata inaaibisha. Ukijieleza kwake, ni yeye tu ambaye ustahili kuaibikia. So ndoa bila unity, it is a very stressing marriage.
Yes.
Bila tu umoja ni frustration. Na mkianza nyinyi wawili, mnapanda hiyo mbegu kwa watoto. Lazima itamea tu kwa watoto.
Itaendeleza.
Definitely utaona tu hata mtoto pia ameanza kufanya vitu zake kisirisiri. Anajificha, anafanya hii, anajificha, anaenda mahali fulani, anajificha. Lakini kama nyinyi mko united, hata mtoto atajua tu, siwezi enda mahali kama baba hajui, kwa sababu mama hatanitetea. Unaona? Ile ya hata nikienda, mama hatanitetea.
Mama yuko upande wangu.
Na no, it will not be there. So it's very important kufanya vitu kwa umoja.
Naam.
Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo umoja. Tumeiongelea vile tunawezeshwa, na najua msikilizaji unapata kubarikiwa.
Naam, labda tu mchungaji, kabla hatujasonga mbele sana, tukaweze kupokea kibao, kisha tukirejea, tunakuwa tunasonga mbele kabisa.
Amen.
Kumbuka hii ni show ya Siri ya Ndoa, tunazungumzia mwana nyanya, mchungaji.
Mwana
jigiji.
Omwana jigiji.
Mwana Britania.
Omwana shiperemende.
Mwana mbere.
Omwana shindu.
Mwana mbere.
Kabisa.
Asante.